Nataka Mungu afunue misingi halisi ya maisha ambayo unatakiwa uwe nayo. Misingi. Maana kama utaona msingi ndio ramani halisi ya maisha yako. Lakini kama huoni msingi, huna ramani ya maisha. Maana yako utakuwepo alafu huoni unaweza kuwaje. Maana msingi unapoonekana kama yeye mwenyewe anavyosema, mahali pa bahari ndio ameweka misingi ya dunia. Kwa dunia tunavyotaka kuitaka kuijua ikoje, twende baharini tukaangalie, ndio tutaona misingi ya dunia imekaa wapi. Na huko ndani ya bahari ndio ameweka hiyo nguzo inayoonyesha dunia imesimamaje. Yaani muhimili wa dunia ni bahari, ndio umeishikilia dunia isidondoke. Si ndivyo alivyosema? Akayatenga maji yaliyoko chini na yaliyo juu. Ya juu akaita mbingu, ya chini akaita bahari. Kwa dunia imesimama kwa sababu kuna maji yanayosababisha ya dunia ibaki hivi. Ila wewe uweze kuona mkono wa hiyo nguzo. Ukitaka uone mkono wa nguzo umeondoka, kausha maji ya bahari yote. Utaiona dunia yote inashuka. Brrr. Maana bahari inatoa nguvu kama sumaku kuipush dunia ibaki kule kule. Alafu ile na ya kule na yenyewe inakinzana na ya huko, hakuna kurudi. Ili ukikausha maji utakao ione dunia inasimama, itashuka chini yote. Haleluya. Kwa siku Mungu atakapoikunja dunia kama karatasi, atakausha maji yaliyoko chini, kule juu kutashuka, itapotea, patabaki kama mwanzo, yatakuwa maji matupu. Si mnajua sumaku ukifanya hivi, zile nchi ambazo zinakinzana haziwezi kukutana, ukifanya hivi zinakwepana hivi na zinasukumana. Ndivyo Mungu akafanya hii dunia, maji yaliyo chini yawe kama sumaku, kuisababisha baki huko huko na haya huko yabaki hapa hapa. Akasema misingi yake na nguzo yake ameweka ndani ya maji ya bahari. Kwa sasa misingi ya mtu isipoonekana, anakokwenda pia haoni na hawezi kuona mambo yanayotakiwa kuonekana kwenye maisha yake. Kwa ombi la kwanza, omba Mungu akuonyeshe misingi yako, msingi wako wa maisha yako yote. Alafu mwambie akuonyeshe namna utakavyoendelea kukua, kujijenga, kufikia mafanikio yako.